Na kwa upande wa Matumbaku, naomba nikupe taarifa kwamba taratibu zote za serikali hii ya Dkt. Mwinyi awamu ya nane katika kipindi chake cha pili katakuwa na uwanja wa Matumbaku na kwenda kujengwa upya, tunasema kwa kisasa kama vilivyo vile viwanja vingine ambavyo tumeshavishuhudia, basi na Matumbaku nayo ipo kwenye pipeline. Nadhani next week ataanza wiki hii, maanake hata jana walikuwa na katibu mkuu wizarani, kulikuwa kuna jambo wamekuja kulimalizia tu, kila kitu kipo tayari. Kwa hiyo yale tunasema, wanasema stay tuned, si ndio mnavyosema waandishi? Stay tuned, wanasema mazuri yanaendelea kuja, basi na kwa upande wa Matumbaku nako ni hali ni hiyo. Kwa hiyo kuanzia wiki hii na wenzetu wale wakipewa kazi reform sports au sports reform, yani wakipewa kazi, yani wao wanalilia kupewa kazi ili wafanye kazi, na wakifanya hiyo kazi hiyo hiyo spidi ambayo inaingia kwenye uwanja utashangaa ndani ya miezi 3 wanasema kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa kuanzia Jumatatu anza kupita pita pale, utaona hali inavyokwenda, utaona pirika zimekuwa nyingi. Haya, kwa upande wa wachezaji wa vikosi, hili namba tulichukue ili tukae na wenzetu wa idara maalum za SMZ, na bahati njema jana ndio mnaye waziri wa tawala za mikoa, sijui kama hili swala mlimpa au hamkumpa, lakini serikali tutazungumza kwa pamoja katika kuona kwamba wachezaji hawa na wao wanapata nafasi zaidi ya kwenu, wanasema kuendeleza ile sanaa zao kwa maana ya vipaji vyao vya mpira. Lakini pia pande wa pili nao wanataka riziki, si ndio? Kwa hiyo lazima wafanye kazi ili wale, si ndivyo? Kwa tunasema kwamba umetaka kazi, fanya kazi upate umeomba kazi eh? Fanya kazi. Sasa acha kazi uone kazi. Kwa hiyo mpira ni jambo moja, lakini pia na ile kazi yake ya kule ya askari nayo ni jambo la pili. Kwa hiyo tunataka tuwa balance huku na huku wawepo, lakini kwenda Lindo pia hakuzuii yeye kucheza kwa sababu inategemea na mechi. Mechi hakuna mechi za usiku, si ndivyo? Lakini tutazungumza na wenzetu wa tawala za mikoa, Mheshimiwa Waziri, ili tuone namna nzuri ya kuona hawa wachezaji ambao wana vipaji basi nao wanakuwa kule wanafanya na huku wanashiriki kikamilifu.